Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ilipofikia mwisho wa mwezi wa Shaaban, kama masiku tuliyokuwa nayo haya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi aliwakusanya masahaba wake. Alipowakusanya masahaba wake, akawahutubia kwa maneno yafuatayo. Aliwahutubia akiwaambia, ayuhannas, enyi watu, man hasana minkum fi hadha shahri khuluqa, yoyote ambaye maadili yake atayafanya mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kana lahu jawazun ala sirat yauma tazillu fihi alaqdam, mtu huyo kana lahu jawazan ala sirat yauma tazillu fihi alaqdam, hilo litamfanya ende peponi kwa wepesi. Ndugu zangu, wakati tukiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, naomba tuyasome maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, namna gani ametuelekeza namna ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tukiupokea kama maelekezo ya Mtume aliyowaeleza masahaba wake watukufu, tutambue ya kwamba hilo litakuwa ni jawazan ala sirat, litatupeleka moja kwa moja peponi. Na moja ya mambo mabaya ambayo hayatakikani tuyafanye sisi katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mambo yanayojulikana katika jamii yetu ya Waswahili, kitu kinachoitwa kuvunja jungu. Nini maana ya kuvunja jungu? Kuvunja jungu maana yake tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan sio kwa maelekezo, sio kwa maadili, sio kwa tabia alizozifunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala alizozielekeza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tuipokee Ramadhani si kwa kuvunja jungu. Tuipokee Ramadhani sio kwa kwenda kwenye madisko kwa wingi. Tuipokee Ramadhani sio kwa kwenda kuvunja, kufungua shampeni. Tuipokee Ramadhani sio kwa kulewa. Tuipokee Ramadhani sio kwa kufanya uhalifu. Tuipokee Ramadhani sio kwa kuvunja utulivu wa mji. Tuipokee Ramadhani sio kwa kuvunja amani. Tuipokee Ramadhani kama anavyosema Mtume alipowaelekeza masahaba wake, man hasana minkum fi hadha shahri khuluqa. Tuipokee Ramadhani kwa maadili mema. Tuipokee Ramadhani vipi? Tuipokee Ramadhani kwa kuijaza misikiti. La ilaha illallah. Raha iliyoje! Mwezi wa Ramadhani unatukuta ndani ya msikiti, tunafanyaje? Tunamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Raha iliyoje! Mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaupokea tukiwa tumekaa na familia zetu tunasoma Qur'an. Raha iliyoje! Mwezi mtukufu wa Ramadhani tumekaa na watoto wetu, tumekaa mtu na mke wake na wake zake, wanazungumzia maadili mema wanaozungumza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuipokea Ramadhani hivyo ni kuipokea kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, ni kuipokea kwa maelekezo walioelekezwa maswahaba. Kwa hivyo tumewekewa dira ni Mtume sallallahu alaihi wa ali. Vipi namna ya kuiendea Ramadhani? Vipi namna ya kuipokea Ramadhan? Vipi namna ya kuupokea mwezi? Ni kuupokea kwa mambo mazuri, kwa uchamungu, kwa maadili mema, na wala sio kwa kuvunja jungu, na wala sio kwa kwenda kinyume na taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani ni jambo zuri. Vipi tuupokee mwezi mzuri kwa mambo mabaya? Mwenyezi Mungu atupe taufiki, fikra za kuvunja jungu ziondoke kwa vijana wetu, ziondoke kwa watu wetu, na badala yake vijana wajae sehemu za ibada, wajae sehemu za kumwabudu Mungu kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walhamdulillahi rabbil alamin.